Kuna baadhi ya watu wanapita katika baadhi ya maduka ya watu wanatupa vitu vyao nje, na wengine wanawasumbua katika biashara zao. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tupate tamko kupitia uongozi wa serikali. Pili, kuna tetesi au maneno ya mtaani kwamba siku za karibuni eneo hili litavunjwa. Wafanyabiashara wanakuwa wanaishi kwa hofu, wanataka kujua hatima ya ili eneo ni kweli litavunjwa, na je, kweli uwekezaji utafanyika, na hatima yao kama uwekezaji utafanyika, hatima yao ni nini? Kwa hiyo pia hiyo ilikuwa ni kero mojawapo ambao wafanyabiashara wamenisumbua nayo. Lakini lingine walikuwa wanasema hii nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa kwa utawala wa sheria, kwa sababu tunasikia kwamba kuna kesi mahakamani kuhusu ile eneo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi walitaka kujua na kusikia kutoka kwenye uongozi kwamba kama kweli kuna kesi mahakamani, kwa sisi tunaoheshimu sheria tunasubiri mahakama iamue. Kusiwe na watu wengine watakuja kutubuguzi tena ambao wanasema kesi iko mahakamani lakini wanatuzuia kufanya biashara zetu. Kwa hiyo lazima tunaomba serikali itoe tamko ama itushauri tufanye nini juu ya hizo kero. Hizo mimi ndio kero tatu ambazo nimesumbuliwa nazo sana. Nyingine zipo nitawachia wananchi watasema au wafanyabiashara wenzangu. Lakini katika kutambulisha nilikuwa naomba nimtambulishe mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT Mwenge, ndugu Hamza Juma. Karibu. Na kama una jambo la kuongea na watu naomba wakusalimie.
Asalamu alaykum. Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Hamza Juma Mboya, ni mwenyekiti wa JWT eneo la kipande hiki cha Mwenge. Nakaribisheni sana ndugu zangu, karibuni na ndugu jamaa na marafiki, zungumzeni hapa, ni eneo lenu hili la kutoa, kama kuna kero yoyote na wakera, mzungumze mbele ya viongozi wa serikali. Karibuni sana kwa maoni yenu na kila kitu. Msiogope. Msiogope, yaani kuweni uhuru. Maana tuko na timu nzima hapa ya ulinzi na usalama. Karibuni sana.
Asante ndugu mwenyekiti. Labda nimkaribishe na katibu wangu awasalimie kidogo. Karibu katibu.
Habari za saizi. Karibuni, mimi ni katibu. Karibuni kwenye kikao, mtoe mawazo, maoni, tuweze kuwafanyia kazi. Karibuni.
Sasa moja kwa moja bila kuchelewa, naomba tutakuwa tunapitisha mic. Kila mtu mwenye kero yake aiseme. Hapa ndio mahali pa tiba ya kero za wafanyabiashara. Maana tuko na mlezi wetu wa wilaya ya Kinondoni, afisa biashara, na kazi yake ni kutatua kero, kuwezesha biashara ziweze kufanyika kwa ufanisi.
Wakati nazungumza, kwenda naweza nikachukua kirefu kidogo kutokana na zile kero ambazo zinapatikana. Nataka kujua uongozi wa wafanyabiashara ya Mwenge, je, upo kwa ajili ya wafanyabiashara KMC tu au uko kwa ajili ya wafanyabiashara wote wanaozunguka eneo la Mwenge? Ninapozungumza hivi namaanisha kwamba tunapozungumza kero zinazowasumbua wafanyabiashara wa Mwenge, moja kwa moja kuna limbwi sasa hivi la wakazi wengi wa Mwenge ambao wanahusika na uuzaji wa nyumba zao, lakini ni haki zao. Lakini hao wafanyabiashara njia wanazotolewa, yani mfanyabiashara ambaye ni mlipa kodi, mazingira wanavyotolewa kwenye hizo biashara si mazingira rafiki ya kuzilinda biashara zao. Sasa nataka kujua kwanza, naona mwenyekiti wa serikali za mtaa sijamuona, ambapo mara nyingi haya matukio yanafanyika kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa, yeye ndo anakuja kusimamia hizo harakati. Mfano nitalitolea swala lililofanyika kwa hapa katikati hapa, nyumba iliyobomolewa palipojengwa uzio. Mazingira ya wale wafanyabiashara walivyotolewa na mazingira ya biashara walizowekeza kwa muda walizokaa kwenye hiyo nyumba, sidhani kwamba kuna busara ilitumika, hata kama kuna oda ya mahakama ingeweza kutoka. Nadhani nikizungumza ndipo naeleweka kwamba mahakama kweli inaweza ikatoa idhinisho la mtu kushinda kesi, lakini ni tofauti kutoa idhinisho kwenye nyumba ambayo iko wazi na nyumba yenye biashara. Sasa ukiwa mlinzi na usalama wa mtaa, linapotokea jambo ambalo unajua kwamba kuna wafanyabiashara si chini ya 50 ama 100 ambao wamelizunguka hilo eneo, wanalipa kodi zao, wamewekeza kwa muda mrefu, mtu anakuja kutupia vyombo nje.
Na wewe ukijiita mlinzi wa usalama, mimi nadhani ulinzi na usalama utafsiriwe katika muktadha ambao kwanza usiwe tu neno ulinzi na usalama. Yaani tu tunamlinda huyo mwenye mali yake, after then tunalinda na hiyo mali yake ambayo ni mlipa kodi wa nchi. Kwa hiyo wale wote ambao mnachukua dhamana ya kuwa katika usimamizi huo, kabla jambo halijajitokeza, msije tu kusimama pembeni wakati biashara yangu inatupwa nje. Ikishatupwa nje nikihamia kwenye frame nyingine, manispaa anakuja na kuhitaji kodi wakati juzi biashara yangu imetupa pembeni. Kwa hiyo ndio maana ninapozungumzia uongozi wa biashara, jambo la kwanza, kabla hamjao uongozi wa biashara, mnahitajika kutambua majukumu yenu kwamba mnawalinda watu vipi wenye hizo biashara zao. Hili ni la kwanza, kwa sababu yale yanayotokea mara nyingi yanawaathiri watu, na watu hao hao ndio walipaji wa kodi. Jambo la pili nizungumzie kwa upande, nimezungumzia issue ya mwenyekiti wa mtaa, ambao mara nyingi tunapozungumzia hilo swala kuja kutolewa na kuwepo hapa, nadhani anatakiwa uwepo wake uwepo, japokuwa labda siwezi kujua kwamba labda kwa upande wenu mmepata taarifa gani ya yeye kutofika hapa, kwa sababu zinapotokea issue zozote, iwe ni ya kutolewa kwenye biashara, iwe ni ya mtu kumkorofishana na wenzake, yeye ndo anakuja kusimama kama kinga ya huyo ambaye anatolewa ili pasitokee jambo lolote. Sasa sehemu yake ilikuwa ni sehemu, ana lumu yake ya kuweza kuwa hizi kero tunazozitoa, kwa sababu ndio afisa biashara wa manispaa anapokea kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa ikiwa yeye hayupo, hata kama utazuakisha kero, labda kama na mwakilishi wake, hilo siwezi kulijua kwa sababu wote hapa sina ufahamu wa kuwajua. Afisa mtendaji namfahamu vizuri, ni mtu mweledi ambaye tunashirikiana naye vizuri. Jambo lingine nizungumzie issue ya ukarabati wa frame za KMC ambazo watu huwa tuko tunafanya biashara. Kuna kero huwa inapatikana. Mimi ni mfanya biashara kwenye KMC 18. Kuna kero huwa wafanya biashara anazipata, hata kama nataka kupaka rangi tu frame yangu, natakiwa kwenda kuchukua kibali. Yaani mtu frame nimeona labda ina uchakavu, rangi yangu imepoteza nguvu kidogo, unakuja unataka kuna nini, unakuja mtu anakuja simamisha ujenzi. Hebu tofautishe ujenzi na kupaka rangi. Wote tumejenga, lakini kuna ujenzi na kupaka rangi. Nimetoa bidhaa zangu Jumapili nje nipake rangi, anakuja mtu anataka akupige faini kwamba labda hujafanya nini, huna kibali. Hii kidogo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu haka kinashindwa kunielewa. Japokuwa kwangu haikutokea, lakini ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia nini? Tia maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Hebu tengenezeni taratibu ambazo zinakuwa ni rafiki kwa huyo ambaye kwenye hiyo biashara. KMC 18 wako chini ya manispaa. Kama mambo juzi imejitokeza kwenye duka la mfanyabiashara mwenzetu kwamba kutupiwa vyombo vyake nje na mpaka leo hatujua mustakabali wa biashara yake. Hili Mwenge limekuwa ni jambo la kawaida sana. Na siku zote mtu ikianza kwa mtu mmoja akifanikiwa, inakuwa ni jambo endelevu kwa mfanyabiashara yoyote kuweza kufanywa jambo lolote ambalo linaweza likaathiri nini biashara yake. Sasa tukizungumzia hizi kero, tuwe tunazungumzia kero ambazo moja kwa moja ziwe zinatibu tatizo na isiwe tunakutana mara kwa mara katika jambo hili. Kero nyingine ni kero ya barabara. Hii barabara yetu inayozunguka hizi frame za KMC pamoja na upande mwingine. Mimi nadhani barabara zote za Mwenge zimekarabatiwa. Lakini tukizungumzia barabara hii kipande hiki ni barabara ambayo imeharibika muda mrefu na mpaka sasa hivi sijadhani kwamba labda manispaa, kwa sababu afisa biashara wa manispaa yupo na lenyewe anaweza baadaye akatolea ufafanuzi, japokuwa leo hii inaweza ikawa sio sehemu yake, lakini baadaye na yenyewe tutakayotolee maelezo. Jambo lingine, tunapozungumzia eneo la biashara, usafi unatakiwa uzingatiwe. Sasa nimuombe afisa biashara wa manispaa, kwenye fremu hizi za KMC tungeomba litengwe eneo ambao vitengenezwe vyoo vya wafanyabiashara. Maeneo yote ya nchi za wenzetu, unapokuwa unapofanyia biashara, huduma ya choo ni sawa na nyumbani kwako, kwamba inapatikana. Yaani kipatikane sehemu itengenezwe vyoo, hawafanyabiashara wa eneo hili wasifikie service ya kulipa. Yaani kitengenezwe choo ambacho watakaotoa service za kulipa labda wawe ni wapita njia. Lakini mimi ambaye nalipa manispaa, nalipa na service nyingine, ifikie time kwamba nikihitaji hiyo huduma niipate, lakini mpita njia alipe. Lakini kwenye eneo letu hili service ya choo hamna, ni kwamba ni vyoo vya kupangisha ambapo sasa hivi Dar es Salaam imegeuka kwamba ni biashara. Unaingia stand ushalipa nauli, vile vile unatakiwa ukalipa huduma ya nini? Huduma ya choo. Kwenye mabasi tunasafiri ya mkoa kuna vyoo lakini hatuvilipii. Kwa hiyo inabidi hizi kero ambazo zinahusiana hata na usafi zianzie upande wenu kuanza kusimamia kwamba kabla mfanyabiashara hajapewa eneo, itengwe eneo la choo na mazingira ambayo hata ukija ukagua tusikakue tu taka za barabarani. Hali ya kuwa mfanyabiashara kwenye hili eneo awe akalipe 200 zikawa ni biashara za watu. Kwa hiyo nadhani ili kutokula muda watu wengine, nadhani hii liwe ni hilo. Lakini la mwisho nizungumze kwa uongozi wangu wa wafanyabiashara wa Mwenge.
Hebu nje ya kikao hiki kaeni na wafanyabiashara, organizeni majina ya wafanyabiashara wenu na walindeni hao wafanyabiashara. Yaani kabla hatujapeleka kero kwa afisa biashara, tuwalinde, kwa sababu hizi biashara za wenzetu zinavyotupa na thamani zao kuharibika. Bi maana Mwenge tunakosa sifa kwamba Mwenge muda wowote unaweza ukatupia vitu vyako nje na usikose mtu wote akuhudumia. La mwisho tuzungumze kwamba na jambo hili tusichukulie kwamba ni nani mwenye biashara ya kuanzia shilingi ngapi. Kwamba huenda kikao hiki kinaweza ikaitishwa kwamba huo labda mfanyabiashara aliyopata adha mtaji wake unaanzia shilingi ngapi, ndio labda anaweza akasimamiwa. Lakini tumwangalie yule mfanyabiashara yoyote ambaye labda atajiunga kwenye ule umoja wetu wa wafanyabiashara wa Mwenge, kwamba akipata madhara kabla ya kwenda serikali za mitaa apitie kwa mwenyekiti wake wa biashara, after then aende kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, na huyo mwenyekiti wa serikali za mtaa kabla hajaja kutoa ambush kwa mfanyabiashara awasiliane na mwenyekiti wa biashara, mtu wako fulani kuna hili na hili, ili tuweze kufukua wamoja. Kwa hiyo kwenye hilo naomba mimi kero zangu ndio hizo, naomba ziweze kutekeleza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa bahati nzuri Mwenge tumebahatika kuwa na kituo cha mabasi. Lakini katika ile hali ya gari zinapoingia pale tunaona kama vile kile kituo hakina manufaa kwetu sisi wafanyabiashara. Tunaambiwa kimefunguliwa, wengine wanasema bado hakijafunguliwa. Na tulikuwa tunategemea kile kituo ndicho kingetuletea wateja zaidi na zaidi. Sasa tunataka tupate kauli ya serikali tujue, je, kituo kimefunguliwa ama la? Na kama hakijafunguliwa kitafunguliwa lini? Hilo ndilo swali langu.
Mimi naweza nikawa na kero ama nikawa naomba msaada. Kero yangu, si tuko sehemu hizi za huku mbele barabara kubwa. Tulikuwa tunaomba hiki kituo cha hapo kirudi kwa sababu tunategemea abiria ambao wanashuka pale waje watuungishe sisi ambao tuko labda kwenye mafamasi, na pia tuna mpango wa kufungua duka la jumla na rejareja. Kwa hiyo mteja atakapokuja ataona uvivu aende akashuke kule Sheli au akashuka ITV, kurudi huku tena inakuwa ni issue. Asanteni.
Muungano wa Tanzania. Nina maswali au nina hoja zangu chache kama tatu tu. Moja, ingependa iende kwa afisa manispaa Kinondoni mwakilishi kuhusu swala la usafi. Wachukuaji wa taka wanachukua taka kwa mwezi, lakini ujaji wao au utaratibu wao uchukuaji taka unasumbua. Hawana siku maalum wanaokuja. Kwa hiyo mtu kama mfanyabiashara unakuta yani taka zako, kuna mazingira mengi ya kufanya usafi, ila sasa ile siku maalum unaweza ukawa usifanye usafi katika nafasi kubwa, ila kama siku haipo wewe unakuona weka yani uchafu kidogo kidogo, akija siku anachukua taka yani chache. Swala lingine, fedha wanaochajisha katika swala la taka, wanakuja kwa mara moja au mara mbili. Sana sana huwa wanakuja mara moja na wanachukua shilingi 1000. Hiyo fedha ni kubwa kwa kazi wanaofanya, wanaokuja kuchukua, kwa jinsi wanavyokuja kuchukua taka na hela wanaochajisha, mimi kwangu naona ni kubwa. Swala lingine ningependa niongee na afisa mtendaji hapo kwenye swala la ulinzi. Kwenye swala la ulinzi, tuseme nini, halmashauri yetu hapa, serikali ya mtaa hapa Mwenge, kuna kipindi wanakuja kuchukua hela ya ulinzi shilingi 5,000, lakini kuna kipindi hawaji. Sasa muda ambao hawaji, siku wakija wanaanza kukuambia kwamba unadaiwa, wakati wewe ulikuwa kwenye biashara na wao ndo hawakufika. Swali lingine, nilishawahi kuhoji kuhusu ulinzi wao wanafanya katika utaratibu gani. Wakasema kwamba wao wanapita na vijana kukagua tu mazingira kama yako salama, lakini kuhusu usalama wa vitu vyako hapo nje wao hawahusiki. Sasa mtu unajiuliza unalipa hii hela katika nguvu gani? Kwa sababu kama wao hawahusiki utaanza kumdai nani? Nikamuuliza hilo swali, akasema kama unataka hivyo unabidi ukodishe mlinzi wako, uwe na mlinzi wako. Sasa huyu mfanyabiashara ana mazingira mangapi ya kulipa fedha yake? Anaigawaje? Haya, ukiacha hilo kuna swala lingine kama pendekezo.
Na hii pendekezo sidhani kama ni ya umuhimu kuhusu swala la parking hapa. Hii swala la parking, gari zinapaki. Ila inapofika mida ya jioni, ikishaingia tu saa 1 tunasumbuliwa sana. Yaani unakuta mteja anataka apaki kule gari, lakini barabara yote imejaa machinga. Alafu ndo wachafuzi wa mazingira. Sasa kama ni swala la kusimamia mazingira, swala la parking, usiku jioni ndo kunakuwa na wateja, lakini kunakuwa na buguza sana. Yaani buguza sana ipo. Kama utaratibu sio wa kuwatoa, basi na wao wanafanya usafi katika maeneo yao, kwa sababu wanachafua mazingira. Yaani kuna takataka ndogo ndogo ambazo wanazitupa mchafu, unakuwa uchafu katika mazingira. Alafu kitu cha mwisho ningependa niombe, kwa sababu hii swala naona watu wengi hawaliongelei, swala la TRA kodi. Swala la kodi kwa mfanyabiashara katika asilimia iliyowekwa inamuumiza sana mfanyabiashara. Katika utaratibu ni kweli mfanyabiashara anatakiwa anapouza atoe risiti, lakini changamoto ya kodi, kodi ni kubwa, alafu kodi haizingatii mauzo na manunuzi. Faida hela unaouzia na unaenda kununulia ni tofauti, lakini kodi inakuja kupigwa kwenye hela unaouzia. Sasa hapa mfanyabiashara anaumia pakubwa sana. Ningeomba mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam ujaribu kuliangalia hili na afisa biashara mpendekeze hii kodi ipunguzwe. Wajaribu kukaa na wafanyabiashara tena tujadili, kwa sababu hata hili swala lilipotungwa nadhani wafanyabiashara hawakuhusika. Kwa hiyo wafanyabiashara tukae na serikali tuangalie kwenye swala la kodi, tuwe na mapendekezo yetu lipunguzwe.
Naitwa Erasto Kimaro. Mimi ya kwangu si kero, ni malalamiko. Mheshimiwa pale amesema kwamba serikali haifanyi kazi kwa mdomo, inafanya kazi kwa maandishi. Lakini sisi wapangaji wengi wa KMC hatuna mikataba. Unapokwenda TRA kwa ajili ya makadirio unaombwa mkataba. Hauna mkataba. Hizo ni kero mojawapo. Hata mtu akitaka kwenda kukopa benki anaombwa mkataba. Mkataba hatuna. Hilo tunaomba pia mliangalie na mlijadili. Lalamiko jingine kwa upande mwingine, watu wengi wanaokuja kutolewa vitu kwenye maeneo yetu, kuna sura za serikali zinaonekana pale. Kwa mfano, huyu bwana alikuwa anatolewa vitu, mwenyekiti wa mtaa alionekana alikuwepo. Kwa hiyo tunapomuona yule mtu tunajua hili swala liko kisheria. Ni vizuri kama aliko kisheria kiongozi wa serikali asionekane, ili mimi nidili na mtu anayekuja kunitolea vitu ndani nijue kabisa amevamia, ili nijue nitajipanga naye vipi. Malalamiko yangu ni hayo.
Mwenyekiti, kwanza naomba samahani sana, nimekuja kama kikao kinafungwa. Barua hii niliipata si muda mrefu, nilikuwa kwenye mikutano mingine mjini. Kwa hiyo nilipoiona tu nikafikiria ni saa 9 kwa kizungu, kumbe ni saa 3 ya asubuhi. Kwa hiyo nikakimbia, bahati nzuri nikakuta kikao kinaendelea. Sina uhalali wa kurudia yaliyozungumzwa, lakini kwa hili alilozungumza aliyepita, bado ishu ya Mwenge haijakaa vizuri na serikali ielewe hivyo. Hayumkini nilipoingia nikaambiwa manispaa imeshinda kesi, sio kweli, kwa sababu tulipokwenda mahakamani mara ya mwisho Mheshimiwa Judge aliahirisha ili kwamba wafanyakazi wa Mwenge ambao wanataka wafanyabiashara wa Mwenge ambao wanataka kuendelea na kesi wamuunganishe mwanasheria mkuu, na zilitolewa siku 90 kisheria, na siku 90 zilikuwa hazijaisha, zimeisha kama wiki mbili tatu zilizopita, ili sasa wapeleke wanasheria wafanyabiashara submission mpya. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na utulivu, lakini kwa sababu ya sheria ilishindikana. Ile ilisema kwamba wamuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tukisema kwamba kesi imeisha, ni kweli kwa muonekano wa maamuzi ya jaji, kwa sababu kama hujapeleka submission nyingine ina maana inaonekana hakuna kesi, lakini kimsingi intention ipo Na wafanyabiashara wa Mwenge wamesha amwapointi wanasheria wao wawili na kesi itaendelea hivi karibuni. Kwa hiyo tuliiweke hivyo ili amani ipatikane. Na sasa hizi vurugu inabidi serikali iangalie jinsi ya kufanya, kwa sababu hata sisi tuna frame ambazo zimechukuliwa na manispaa, hatujafanya vurugu yoyote, kwa sababu najua kwamba mamlaka zitafanya maamuzi ya kisheria ili kuwe na amani. Kwa hiyo ni hilo ambalo ninataka kulizungumzia. Kwa hiyo tusiseme kwamba imsingi hakuna kesi Mwenge. Hapana. Labda sasa kama mwanasheria wa manispaa atupe tafsiri akisema kwamba hakuna kesi Mwenge, yeye anaichukuliaje hiyo tafsiri, ili wananchi wa Mwenge waelewe kusitokee migogoro eneo hili. Asante mwenyekiti.
Na sababu yake ni nini? Lazima nijue core value kwamba huyu wangapi, ni 200 au ni 20 au ni 30, na mazingira ya kutupiwa hivyo vitu nje yamesababishwa na nini? Nikiipata hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio naweza nikaijibu hii hoja kwa njia nyepesi, lakini bila kuwa na data siwezi kusema kwamba mmeonewa. Sasa natamani nipate ile aliyekuwa anatoa hii hoja, nitamani aseme wafanyabiashara 200 wamekuwa wanatupiwa bidhaa zao nje. Sasa ili tuweze kujua anayetupa hizo bidhaa ni nani, na hiyo mamlaka aliyopewa ya kutupa hizo bidhaa amepewa na nani kwenye hao watu 200 au watu 20. Nilikuwa naomba unitajie ili niweze kupata sasa kuweza kulijuza.
Okay, hili swali naomba atalijibu mtoa hoja, lakini pia kabla ya mtoa hoja labda ningemkaribisha ndugu yangu aelezee historia ya vitu vyako vilivyotupwa nje.
Bali mimi naitwa Devi, nina duka pale mbele. Kwa katika hali ya kutupiwa nje, sio kutupiwa tu, vitu vilitolewa na vikachukuliwa. Kwa hiyo mpaka sasa kuna vingine vilipatikana vimetupwa. Kwa hiyo sio kwamba vimetolewa hapa vikatupwa nje, hapana, vilichukuliwa, lakini ni kwa madai kwamba ni mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo sasa siwezi kudhibitisha kwamba labda ana haki hiyo, labda uongozi lakini uongozi wa polisi unafahamu na kesi pia ipo polisi mpaka muda huu.
Mheshimiwa, ni kwamba ile issue alikuja mtu anayejiita yeye alikuwa ni mwenye nyumba kabla eneo hili kuwa chini ya KMC. Kwa hiyo akasema yeye hawa wanaokaa kwenye hiyo nyumba hawana mamlaka ya kukaa kwenye nyumba bure. Kwa hiyo wanatakiwa watoe kwenye nyumba yake ama wamlipe yeye kodi. Lakini ile nyumba imeandikwa KMC. Namba ngapi? Namba 118. Kwa hiyo alichofanya yeye, alienda huko akachukua mabouncer wa hapa mjini. Wakaja wakazingira lile eneo, wakachukua vile vitu wakavitupa nje na vingine vikachukuliwa, sio alivipeleka wapi. Hiyo kesi ndio nasikia imeenda mahakamani, lakini yule mtu aliyekuwa alileta mabouncer kila akiitwa anasema anaumwa pressure. Ni tatizo kubwa sana. Alafu sasa kutoka hapo sasa mbele yake siku tatu walikuja wengine kama wao kwenye hizo frame zetu ambazo ziko chini ya Manispaa Kinondoni KMC. Wanasema tunataka nyumba yetu. Sisi ndio wamiliki wa nyumba, sio KMC. Sasa kwa wajibu tunashindwa. Na kumfanya chochote unaogopa utamuumiza. Ndio maana tukaona bora uongozi uje utoe tamko ili wafanyabiashara waweze kuishi kwa mwelekeo wa serikali. Asante.
Asante. Nadhani nikizungumzia issue ya watu kutupiwa vitu, ndio maana alitanguliza kuzungumza mwenyekiti kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria na taratibu. Hata kama utakuwa umeshinda kesi mahakamani. Nikizungumzia kero ya watu kutupiwa vitu nje, wafanyabiashara wanaofanya biashara kwa Mzee Haule, ambao japokuwa walikuwa hata kama walikuwa na notice, muda waliopewa kuondoa vitu vyao chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa serikali za mtaa, nadhani haukuwa rafiki, kwa sababu tayari kama ni kuhamisha vitu vyao wangeweza kupata muda wa kutosha kuweza kuhamisha. Lakini asilimia kubwa kwa watu ambao walikuwepo kwenye frame zile, nadhani wengi wao biashara zao vitu vyao viliharibika, kitu ambacho bado wangepewa muda kwamba jamani, huyu bwana ameshinda kesi yake, hamisheni vitu mpaka kesho, kila kitu kiwe kimetoka. Kwa hiyo tukizungumzia idadi ya zile frame, siwezi nikawa na takwimu sahihi ya wafanyabiashara. Nadhani katibu hapo, kwa sababu ni mmoja hapo kati ya watu ambao wanaweza akawa na biashara pale, anaweza akajua idadi ya frame ambazo zilikuwa na biashara pale. Kwa hiyo idadi ya frame pale hazipungui nadhani 100 ama ngapi ambao biashara zao ziliweza kuondolewa. Kwa hiyo tunazungumzia hili kama kuweka kinga ya baadaye kwamba hao wenye hizo nyumba wanapoendelea kuziuza watengeneze utaratibu mzuri wa kuwatoa hao wafanyabiashara ambao mtu unamuondoa tayari ana leseni ambayo amelipia kwa muda wa kufanya biashara yake. Leseni haiwezi kumzuia kuondoka kwenye fremu yake, lakini apawe muda wa kufunga vitu vyake, aviondoshe na avihifadhi ili kesho na kesho kutwa mtaji wake uweze kuwepo. Kwa hiyo nilipozungumzia watu kutupiwa vitu nje, nimemaanisha kwenye jengo kama hili mje muondolewe uweze kutupiwa biashara. Hicho ndio kimaanisha.
Mwenyekiti, nishukuru na nataka nilijibu hili jambo kwenye sura mbili. Kwenye sura mbili. Naweza nikaongeza na ya tatu. Sura ya kwanza niseme iko kwenye sura ya kimahakama. Yaani hiyo sura namba 1 iko sura ya kimahakama. Sura namba 2 iko kwenye sura ya biashara. Lakini sura namba 3 iko kwenye sura ya mahusiano na jamii. Sasa labda mimi nijibu kwenye swala zima la biashara. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mawasiliano ni kitu cha muhimu sana kuliko jambo lolote lile. Kwa sababu mimi ofisi yetu ya idara iko wazi muda wote na ofisi ya mkurugenzi iko wazi muda wote. Nilitegemea nipate barua au nipate hata simu kwamba maana kuna tukio liko hapa, ili mimi niweze kutuma kikosi kazi, hata mimi nije kujua changamoto ni nini, ili tuweze kujua kwamba huu sasa tunaenda nalo vipi. Lakini mimi niseme kwa kuwa tukio lishatokea, mimi nilichukua na nachelea kusema, sijajua hizo frame bado zipo au pamevunjwa. Pamevunjwa. Sasa kama zimevunjwa, ndio maana tunarudi pale pale. Na issue kama iko mahakamani, kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, huruhusiwi kujadili issue ikiwa mahakamani. Sasa ili nisiwe naendelea kutoa hukumu au kuchukua mamlaka ya kimahakama, mimi niombe kwa sehemu yangu ya biashara, nitaomba kabla sijaondoka ile eneo niwasiliane nao watu, pate namba zao, niwasiliane nao ili tupate mzizi ulikuwaje. Baada ya hapo sasa ndipo nije sasa kwa ajili ya kuweza kulihitimisha kwenye kipengele cha biashara. Lakini mimi nitaenda pia na kipengele cha jamii kwamba hawa wanaolumbana na huyu anayeumwa pressure imekuwaje, ili nipate uelewa pamoja. Lakini niwasisitize sana watu wa Dar es Salaam, kuna shida sana kwenye mifumo ya biashara. Yaani Dar es Salaam sisi niseme ndo sura ya jiji letu, lakini kinachotusumbua sana watu wa Dar es Salaam ni mji mzima wa Kinondoni. Watu hawapendi kukaa kwenye mikataba, hawapendi kabisa. Sasa mimi nimetokea kijijini Tukuyu kabisa kule, lakini huwezi kukuta mfanyabiashara anakaa bila kuwa na mkataba wowote. Nimelikuta hapa mjini. Nimefika mimi hapa nimetatua, yani kila siku ya Mungu sikosi watu 10 wanakuja wanalalamika kuhusu biashara. Nilimpa huyu, nitoe mfano mdogo. Yaani mtu anakuja anampa huyu frame. Leo nguvu ya mtaji hana, nampa tu kwa maneno. Kaa hapa fanya biashara, mimi naenda Morogoro kwenye vijaruba vya mpunga, nikirudi huko nikipata mtaji nitarudi. Sasa anarudi na mtaji wake, huyu tayari biashara imeshamiri. Kumtoa ni mziki. Hujamtoa kwa maandishi. Haya, mimi nakuja sasa kama afisa biashara, okay bwana, wewe ambaye ulikuwa kwenye ile frame una mkataba basi wa baba mwenye nyumba? Sina, tumepangishana kishikaji. Haya, wewe ndugu yangu ulipokuwa unampa frame mlipa kwa maandishi? Hapana. Sasa niwaombe sana wafanyabiashara, chochote unachokifanya kwenye mji huu uwe na mkataba. Mkataba utakulinda kwa sababu guidance ya mtu kukaa kwenye yale mazingira, kuna siku 30 unapewa, kuna masiku za maandalizi. Sasa tukienda kwenye mwendo wa kishikaji shikaji, tutakuja tupoteze mali nyingi sana kwenye miji yetu. Advancement ya mji wa Dar es Salaam saizi unakuwa sana. Sio sisi tunaojiona hapa, tuna watoto tunasomesha vyuo vikuu huko. Fursa namba 1 wanayoiona sasa hivi vijana ni biashara. Na nilishasema mahali fulani juzi, nikasema kwa mji wa Dar es Salaam ni bora ukakosa kiwanja cha kujengea nyumba, lakini ukawa na eneo la biashara. Sasa hilo eneo la biashara unalilindaje bila kuwa na mkataba na taratibu za kisheria? Haki yako huwezi kuidai kama una mkataba. Sasa niwaombe, mikataba ikipita, watu wengi hapa wana challenge, wanaingiza siasa kwenye vitu serious. Nimalize kwenye hoja ya kwanza. Hii mikataba mbali kulinda eneo lako la biashara, inailinda na familia yako isinajisike. Leo sisi tunaishi kwa bahati, kesho unaumwa.
Unafika tu nageuka, unafika tu hospitalini, watu huko wameshaanza kuingia kwenye frame yako. Si wanajua madhaifu yako? Kule pressure inazidi kupanda. Huku mke ameambiwa huruhusiwi kuingia hapa, mume wako tulimpa hapa kwa udharura, alijishikiza tu. Sasa huko hospitali hata kuongea uwezi. Kwa unawapa tatizo tena kubwa zaidi hata walioko nyumbani. Sasa kukutengenezea kuleta kule hospitalini hapana, hawawezi. Sasa niwaombe muwe na mafaili ya kila kitu unachokifanya chini ya jua. Faili lile litaishi mpaka kwenye kijukuu chako cha mwisho. Lakini tukiishi ile kishikaji shikaji tunafahamiana, huyu bana tumeishi naye swaiba sana, huyu bana ni jirani yangu, ndicho kinaikost mji sana. Na haki zetu nyingi zinapotea kwa sababu ya kuenda kwa mfumo wa shortcut. Yaani wewe unaona tu kabisa nikimpa hela afisa fulani, yule anaenda kutolewa pale. Usiende kwa mfumo huo. Hili nimelichukua na naamini mwenyekiti leo nalifanyia kazi na tunalimaliza. Na kuona hatua gani tunaweza tukalifikia. Eneo linavunjwa. Eneo la Mwenge linavunjwa, sivyo? Nataka niwaambie wafanyabiashara, serikali inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Sasa niwaombe mfanye biashara. Kama kuna jambo ambalo linakuja la udharura, mna uongozi hapo, tutawapa barua bana, kuna jambo 1 2 3. Lakini naomba sana mheshimiwa mwenyekiti, tusipende kupata zile booming story, yani kwamba unasikia mtu fulani anasema, mtu fulani anasema. Serikali inafanya kazi kwa maandishi na lazima kuwe na maandalizi kwa kitu chochote kile serikali inapofanya. Sasa naomba mfanye biashara kwa maana ya kujua mnatakiwa msimamie mitaji yenu. Sasa kama kuna jambo ambalo linatokea, mimi kama afisa biashara si lazima nitengeneze kikao na nyie. Jamani, kwanza tarehe fulani serikali imeona kuna 1 2 3. Sasa mimi sina document yoyote, hata mkurugenzi wangu halijui hiyo program mnaoizungumza nyie sasa hapo. Sasa mimi niombe tukiwa na maandishi, unajua kwa mfano kama hapa ningesomewa barua kwamba bana tarehe fulani nasikia Mwenge inavunjwa, ningeweza kuijibu kiurahisi sana. Lakini tukikaa hapa tukawa tunaambiana, unajua bana hapo panavunjwa. Mimi naamini hizo sasa ni tension za watu wanatengeneza hofu, na wakishawatengenezea hofu shida yake inakuja wapi? Mnapoteza mwelekeo wa biashara. Sasa mimi niwaombe, fanyeni biashara kwa utulivu. Program zote za nchi zinakuja kwa utaratibu. Tunakaa vikao, jamani, kuna program 1 2 3, tunafanyaje? Tutokeje hapo? Watu ndo tunakubaliana hapa sasa, tutoke bana, tufanye 1 2 3, zile vitu viende. Mwenge sisi ndo senta yetu ya biashara manispaa ya Kinondoni. Sasa lolote tunalolifanya kwenye haya maeneo lazima liguse maslahi za pande zote mbili, ikiwa pamoja na wafanyabiashara pamoja na serikali. Sasa mimi niombe mheshimiwa mwenyekiti, wewe una mtaji wako, fanya biashara. Kuna jambo ambalo linakuja, tutapeana taarifa. Lakini hatuwezi kukaa leo tukaanza kunong'ona hapa. Nasema bana hapo unajua tutafanya 1 2 3. Issue ya kufanya inahitaji budget, inahitaji vitu vingi. Kuna mambo mengi yanahitajika kwenye kila kitu unachotaka kukifanya. Sasa niseme kama afisa biashara, niwaondoe hofu wafanyabiashara, la kwanza. Lakini la pili, kuna vitu vya mshtuko. Tutaitana, tutapeana taarifa, tujue nini sasa cha kufanya. Serikali ipo na inawasikiliza. Sasa sitegemei leo mtu anaeneza sumu. Watu wanashindwa kuagiza mizigo yao, mtu anaeneza sumu. Mimi nafikiri wafanyabiashara hajakaa sana. Na niseme hizi ni ofisi kama ofisi zingine. Kaa kwenye ofisi yako, fanya biashara. Mwenyekiti wenu yupo, ataitwa. Mwenyekiti, tuna jambo 1 2 3. Wafanyabiashara wako wajiandae kwenye mustakabali huu kama hilo jambo lipo. Lakini jambo ambalo halina maandishi yoyote wala barua wala maelekezo, naomba wafanyabiashara tusifanyie vitu hizo story, kwa sababu itatupotezea kwenye mwelekeo. Baada ya kufanya kupata faida, unakuna lala hapo sasa usingizi, unasema hivi kule duka lipo au halipo. Na serikali yetu ya mama ni sikivu sana. Ni sikivu sana, na watu tunajadili haya mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi niwaombe mheshimiwa mwenyekiti, kwenye hii ya kuvunjwa, ikija tutaambiana. Kwa sasa haipo. Sasa kwa nini tuambiane vitu ambavyo Vinatengeneza kutishiana. Sasa natamani niseme ili eneo letu tulifanye biashara lichangamke. Lichangamke kwa sababu nataka niwaambie leo, nashukuru nimepata hiki kikao. Mnaonewa wivu sana na watu wa maeneo mengine. Sana, sio kidogo. Hebu changamsheni biashara zenu. Fanyeni hata za jumla hapa biashara zenu. Sio tu Kariakoo, mwanze kuiconvert Kariakoo kuja Mwenge. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme unafika Mwenge mtu anafungua duka saa 7 mchana. Saa 7 mchana, saa 6, saa 5. Umepishana na wafanyabiashara wangapi? Yaani mimi ni wanunuaji wangapi? Hebu amsheni huu mji. Hakuna atakaye uamsha kama nyewe wenyewe mnaofanya biashara hamtaki kuamsha. Hapa mimi nitegemea supu saa 11 iko hapa, watu wanaenda kufanya biashara, movement inaendelea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mimi kama afisa biashara naumia kwa sababu mimi mwenyewe nakabiliwa na senta zinazoniumiza kichwa. Kuna senta nafikiri na nyinyi mnazijua zinazokuja. Sasa huo upepo wenyewe mnakabiliana nao vipi? Kama wewe utafungua saa 5, wenzio wanafungua saa 12, unategemea biashara utafanya wewe? Sasa mimi niwaombe. Na senta zingine ziko kilomita 1 kutoka hapa. Sasa tegemea kwamba mtu anasema hapa wanaona wanachelewa sana bana, ngoja niende sehemu nyingine. Hebu tubadilike. Uwezi wewe kuamka asubuhi, tuma mtu tangulia dukani, mimi nakuja mapema alfajiri. Unajua niende kwenye hoja nyingine na niseme ukweli. Ukiwa unajitetea tetea sana kwenye nafsi yako kwamba nimechoka sana saa hizi bwana kuwaiwai dukani, tusirizike haraka. Maisha yako hivyo. Hayako hivyo maisha. Uchumi unatafuta kuanzia miaka 18 mpaka utakaposema sasa bana mwisho wa dunia huu hapa. Huo mwisho wa dunia anajua Mungu mwenyewe. Maana mwisho wa dunia ni wewe kuondoka dunia, ndio mwisho wa dunia. Hamna mwisho wa dunia kwamba dunia itakunjwa. Hizo ni imani. Tunapozungumza mwisho wa dunia ni kwamba unapambana mpaka jasho la mwisho. Kwamba hapa sasa nimenyosha mikono. Lakini sasa kulala kwingi tunajikuta mwisho wa siku tunapishana na watu wengi wanaotoka huu ukanda huu. Anafika hapa na duka hili limefungwa, duka hili limefungwa. Wa boda boda ni rush mara moja nende Kariakoo. Mwenge oye. Niwaombe sana kwenye hili. Hebu zifungueni biashara za jumla sasa ile eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Fungueni. Mfano niwape mfano mdogo. Vifungashio vya jumla ukiuliza ukanda wote tunaenda Kariakoo. Sasa kwa nini wewe usifungue vifungashio vya ujumla ukawalisha ukanda wote Tegeta na maeneo mengine? Wote ukalisha vifungashio vya jumla hapa. Sio jumla ninayosema hii ya vifungashio viwili. Unafungua mabero na mabero, watu wanakuja. Kwa sababu mtu anapiga hesabu, mimi nitoke Tegeta niende Kariakoo wakati vifungashio bei ni sawa na hapa. Anabaki hapa anafanya biashara zingine. Nimetoa kama mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa utawalisha wafanyabiashara wangapi wa hili eneo hapa? Huo ni mfano mmoja nimesema. Sasa vitu vingi, hebu fungueni biashara, tusiweke hofu. Kwa sababu hofu haina mtaji. Haina mtaji hofu. Na umaskini wa binadamu yoyote ile duniani ni hofu. Ndo siri ya umaskini ipo jificha. Ukishafanikiwa kuwa na confidence kwenye dunia, utavuna yote chini yake. Hakuna litakalokuwa gumu. Kwa sababu popote utaenda. Haya. Kesi ipo mahakamani. Sasa sijaelewa hiyo kesi gani. Kwa sababu mimi nilivyokuwa nakuja hapa nimeuliza watu wengi mpaka mwanasheria. Ananiambia hapana, mimi sina kesi ya Mwenge na kesi iliyokuwepo Mwenge tulishashinda muda. Sasa kesi gani wanaosema ipo? Sasa unaweza ukaona tafsiri na maelezo ambayo watu wanayatoa. Manake nimeongea na mwanasheria wakati nakuja na nikaongea na mtu anayehusika na maeneo haya. Nikamwambia ndugu yangu wewe eti pana kesi, anasema kesi hapo kesi hamna, ilikuwa miaka nyuma na tulishinda kesi, haipo. Sasa mimi niombe wafanyabiashara wenzangu, maana na mimi mwenyewe ni sehemu ya biashara. Naomba tusimamie mitaji. Tulinde mitaji na tuiheshimu. Na tuikuze ifike mahali sasa kusema sasa tunafungua na matawi mengi. Na mfumo tulionao sasa hivi wa kibiashara sio ule wa zamani. Sasa hivi tunashindana na mtu hata ambaye hafanyi biashara. Tunashindana naye. Kwa sababu sio kuwa na biashara anatafuta eneo, wewe mwenye biashara unatafuta mteja, kwa tunaenda tunashindana. Sasa niseme ndugu zangu wafanya biashara, hapa hakuna kesi ambayo ipo, na kama manispaa ilishashinda hiyo kesi na maisha yanaendelea.
Niondoe hofu kwenye hili. Kuuza nyumba. Kuuza nyumba. Mwenge hii ina sura mbili. Ina sura mbili. Ina maeneo ya serikali na ina maeneo ya watu binafsi. Naomba ili tuelewane sana jamani, ili tuende sawa. Haya maeneo mengi sehemu kubwa yako nusu nusu. Kuna maeneo ya serikali, kuna maeneo ya watu binafsi. Sasa nilipoona hii ya kuuza nyumba, maana hizo tena tunarudi kule kule kwenye taratibu za kimahakama. Kwa sababu mtu anakuambia nyumba yangu ina hati, ina hiki na hiki. Sasa ndio maana nikasema sura ambayo ina mambo ya kiserikali tutajadiliana kwenye mambo ya serikali, sura inayohusiana mambo ya binafsi tutajadiliana kwa sababu inatuhusu kwenye haya maeneo. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara hususan kwenye eneo letu hili. Unapoona mtu anasema nauza nyumba yangu, yuko eneo hili, nunua. Kwa sababu mimi Mwenge naipa miaka hii mitatu minne, inakuwa sio Mwenge hii tunayoiona, inabadilika kwa kasi sana. Sasa tuliokuwepo tukiamini tumekaa, kumbe tulishasimama muda mrefu. Watakuja watu wakakaa, sisi tunataka kukaa, mnaambia mlishasimama nyie muda. Niwaombe sana tuchangamkie fursa ya maeneo sana, hata kwa kuungana. Na hii ndio inatutafuna sana wafanyabiashara wa Tanzania pia, ya kutokuungana na kuwa na roho za kukunja sana. Sasa hatutaki kuungana. Tuunganishe mitaji, tutoke na nguvu moja, tuende sehemu tukafanye vitu. Kwa sababu uzuri wake mkiungana, si mnaenda kwa flat hizo. Flat hii na hii na hii, maisha yanaendelea. Au floor ya chini vyumba 200, haya nyewe vinga ngapi vingapi. Maeneo mengine sasa hivi ndani ya nchi yetu wameanza kuungana na kufanya biashara kubwa kwenye mahoteli na vitu vingine. Sasa na sisi hebu tujifunge mkanda, tuungane hapa. Na hili nimesema hata jana kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Nikawa nawaambia, nikasema tunalalamika sana swala la ajira, lakini hiki cheti tunapambana nacho mtu mmoja mmoja. Tungekuwa tunapambana na vyeti vya watu 20, serikali ingetusikia. Nilikuwa natolea mfano mainjinia. Nikasema nchi yetu inalalamika sana kuhusu barabara za vijijini. Hivi nyie watu wa chuo kikuu, nilikuwa naongea na engineer mmoja kijana, nikasema wewe umemaliza engineering ya barabara. Hivi nyie mngejiunga watu 100 kwamba sisi tunataka tuhangaike na barabara za vijijini wilaya zote nchi hii. Hivi ni serikali gani ambayo isingeweza kuwasikiliza kwamba tutawalipa posho, pambaneni na hizo barabara? Maana kila siku tunapigizana kelele na maengineer walioko kazini. Hasa nyie mkiingia mkasema tutaisaidia serikali kuhakikisha kwamba hizi barabara hazisumbui. Mkija na huo proposal, serikali gani itakataa kuwasaidia? Nikawapa mfano mdogo wa Zambia. Zambia wao kila msomi anayetaka kufanya biashara wanaambia kajiunge watu 100 mfanye biashara. Sisi ukanda wa Mbeya pale, ndizi zote tunaenda Zambia, huwezi kuruhusiwa Mtanzania kupeleka ndizi Zambia. Utapokelewa pale boda, Mzambia ndo ataipeleka kule, atapaki iende South Africa na Zimbabwe. Hao ndo wa Zambia. Sasa sisi tunahitaji tutoke huko tuje huko. Hoja nyingine, ukarabati. Ukarabati jamani uko kwenye sura mbili. Kuna ukarabati mkubwa, kuna ukarabati mdogo. Kwa ukarabati mkubwa nawaomba sana. Mimi ofisi yangu iko wazi, andika barua tu, hata kwa mtendaji wa mtaa, hata kwangu, afisa biashara ndani, karabati 1 2 3. Mimi ambacho nitakifanya nitatuma labda engineer angalie. Kuna ukarabati unaosema wa aina mbili kwenye maeneo binafsi hakuna shida. Kwenye maeneo ya serikali mara nyingine mtu anaweza kwambia nimeingiza ukarabati, akataja milioni 600. Nimekarabati milioni 600. Akataka kudai na fidia. Ndio maana tukasema ili tuende vizuri na haya maeneo, mtu anapotaka kukarabati tupate document basi, at least hata barua kwamba bwana ni kweli mtu aliandika barua kwa ajili ya ukarabati na anachokarabati ni kitu hiki. Lakini mfano unanyeshewa, bidhaa zako zinaroana. Hapana jamani, tusifike huko Tanzania. Chomoa bati linaloleta shida weka. Unaona? Hey, sasa mwisho wa siku unayeroana ni wewe. Mimi afisa biashara niko ofisini. Hey, sasa wewe bidhaa zako zinaroanaje? Wewe unaona kabisa, unaanza kusema nikitoa bati hapa nitaambiwa lipa kibali. Hapana, nchi yetu haijafika huko. Kuna complex ukarabati, mtu anasema natindua room 3 naziunganisha iwe moja. Sasa hapo lazima tukuulize ndugu yetu, unaweka tofali sawa, lakini ukarabati wako umelenga nini? Lakini painting ya biashara, hata sisi kwenye vyumba vyetu vya biashara Vyumba vyetu vya biashara hata rangi tunazopaka tunapakaga rangi hizi. Mtu anakuja pale anasema nataka niuze nguo, haiendani na hii rangi ya krimu, nataka nipake papo au nipake nini. We ndugu yangu, sasa kupaka rangi kwenye chumba chako kudecorate, sisi hatuhusiki. Wewe decorate unachoona kwamba kitamvutia mteja wako. Na ndio maana mimi siwezi kuja kama afisa biashara na kwambia kwa nini unaweka shelf kwenye duka lako. Siwezi. Kwa hiyo naomba tusibebeane mizigo mizito. Wewe unaona unaweka shelf, weka shelf yako, decorate pale safi, mambo yanaenda. Lakini sasa umeweka mafundi site, umefunga mtaa, hiyo lazima tukuulize. Na ukarabati wetu sio wa mbwembwe nyingi. Funga mtaa, usipite na karabati, piga mabati umezunguka, tutakuuliza tu. Ezironga flame ni ya kwetu na haya maeneo lazima tukuulize. Hiyo haliepukiki. Lakini ukiwa ukarabati wa ndani kwa ndani, umehamisha mizigo yako hapo, umepaka rangi hapa, mambo yanaenda vizuri. Lakini nyingine, barabara hii hapa iliyopita hapa. Mimi nashukuru Mungu na nilikuwa naomba tu niwapigie simu tano hapa kwa maana walikuwa wananitafuta. Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Barabara ya TANROADS hii hapa katikati. Barabara ya TANROADS. Mimi nitaongea nao kwamba hii barabara ya katikati wafanyabiashara wa Mwenge wameomba karabatiwe. Kuna namna ambavyo na wao watatoa mawazo yao ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nalichukua na nalifanyia kazi. Naomba tu nikitoka hapa nitawaambia jamani kuna hili swala. Basi hata kama mnaona kubomoa barabara nzima haiwezekani, basi haya mashimo mashimo haya hebu tuyadhibiti kwa maana ya kawaida ili mtu angalau asione yale mashimo. Ndio hiyo chumba namba 118, si ndio umesema kimebomolewa? Ndio kilitolewa, eh? Kimebomolewa, si ndivyo? Vitu vimetolewa. Sasa mimi niombe kitu kimoja, kwa kuwa na ndugu yetu yupo hapa afande, kesi ishaanza kutembea tena sasa maanake ya kuondolewa vitu dukani. Sasa aidha ni kupokonywa au kufanyaje? Sasa hizi kesi mimi naomba nisiwe na jibu sana, kwa sababu nisijibu kesi kwa maana ya kesi. Ninachoweza kusema, natamani sana niweze kuipata vizuri kesi imekaeje. Nitampa jibu mwenyekiti, kwa mwenyekiti kesi nimeifuatilia 1 2 3 ili tuweze kwenda sawa. Na pia hata afande yupo anaweza akaitolea nayo ufafanuzi. Kwa sababu unaweza kutoa ufafanuzi hapa ndio nikawapoteza jamii hii, ikaonekana afisa biashara aliongea kitu ambacho hakijakaa sawa. Mimi napenda tuishi vizuri ili tuweze tuongee vizuri, ili haya maneno tunayoongea leo yaweze kuishi. Kesho na kesho kutwa panapotokea jambo isionekane lilisiliba na afisa biashara hili jambo. Na liko kwenye ngazi tofauti tofauti. Likiwa ngazi kwenye polisi ni police case, ikienda mahakamani ni kesi ya kimahakama, likija kwangu linakuwa sio kesi tena. Maana mimi kwenye biashara ni round table discussion. Na ndio maana nawasihi sana wafanyabiashara wengi, usipende kuandamana, kwa sababu ukishaandamana hiyo ni convention. Wewe utaulizwa, umeandamana, una kibali cha maandamano, wewe tayari mwanaharakati na mwana mapinduzi. Imebadilika kutoka kwenye biashara. Kwenye biashara tukishindwana sasa hivi, tunaambia jamani, twende tukapate mawazo hata kwa wake zetu au waume zetu, tukirudi tutarudi na mawazo mapya, tukalale kwanza, turudi kesho. Ndio biashara ilivyo. Lakini ukisema wafanya biashara unaingia front, sasa unaingia front, wewe unauza bidhaa ndugu yangu, unazungumza faida na hasara. Sasa kwenye front inakuwaje? Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Mwenge na maeneo mengine, tujitahidi sana tunapoona tumepata changamoto, baada ya kuwa front tukae kwenye discussion mpaka vitu viwake moto hivi. Baadaye sasa tumekaa sawa, ndio tunasema hapa tumeelewana, twendeni. Baada ya kusema sasa nafikiri mwenyekiti ruhusu tena mikono, labda kuna wadau wanatakiwa kuongea.
Lakini pia nijikite kwenye swali ambalo ameliibua mchangiaji pale wa KMC frame namba 18 ya la ndugu yetu pale aliyetolewa vitu nje. Yaani yeye mwenyewe anajua nini kinaendelea. Waliotoa vile vitu nje matwa na iwa na jalada la uchunguzi lilifunguliwa. Kwa hiyo upelelezi unakaribia kukamilika, na upelelezi ukikamilika, lile jalada linapelekwa kwa state attorney, kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ili alipitie na yeye atoe maamuzi. Kwa hiyo ile swala si kwamba limepoa, linaendelea na uchunguzi katika hatua hiyo. Wala simu pia zitupeleke hata kwenye mambo ya kisheria.
Wachie wanasheria. Hiyo inaelezea kila kitu kwamba wewe unawajibika vipi katika swala la ulinzi. Kwa hiyo hilo ni takwa la kisheria, na watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa kuhusiana na hii dhana ya ulinzi shirikishi, wakifikiri kwamba ni agizo la mwenyekiti wa mtaa au agizo la mtendaji wa mtaa. La hasha, hili ni takwa la kisheria, la kikatiba kabisa. Kwa hiyo kila mwananchi anawajibika kulilinda taifa hili bila kujalisha wewe ni nani, wewe una wadhifa gani, wewe unajihusisha na nini. Ndiyo maana kwa wale wengi ambao tumetokea mikoani huko, tuliotokea vijijini huko, haiitwi ulinzi shirikishi, si ndio? Inaitwa nini? Inaitwa sungusungu. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa mijini, sasa tuko mijini, tunaita ulinzi shirikishi. Na kwa wale ambao wana umri kidogo pengine kama wa kwangu na walionizidi, wanajua mfumo unaotumika katika kuendesha swala la ulinzi huko vijijini. Ni kila familia inapangwa ratiba kwamba leo barabara ya kutoka Jamirex kuja mpaka Mwenge Mataa itahusika familia ya Bwana Juma, Hamisi, nani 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 nani, wakiwa jumla ya watu watano, kwa watahusika barabara hii. Kwa hiyo wewe kama unaumwa utamtoa kijana wako, ataenda kulinda. Lakini sasa kwa mjini tukasema hapana, watu wana majukumu mbalimbali. Ndiyo maana ikawekwa ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi kwamba wewe kwa sababu hutashiriki moja kwa moja, ila utashiriki kuwezesha yule kijana mwaminifu ambaye ni mkazi wa mtaa wako aliyeaminiwa na kikao cha wanamtaa kupitia mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na wale wajumbe, kwamba huyu ni mwaminifu, atatusaidia kuwa anatuendeshea swala la ulinzi tunapokuwa katika shughuli nyingine nyakati za usiku. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa katika mfumo huo kwamba utachangia kiwango ambacho mmekubaliana kama wanamtaa. Na kitendo hicho sasa au makubaliano hayo kama wanamtaa, hiyo wanaita ni sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo hiyo itamkumba aliyehudhuria kikao na ambaye hakuhudhuria kikao, kwa sababu watu wengi hapa mjini vikao ambavyo wanapenda kuhudhuria ni vile ambavyo wao wanaviita vina manufaa kwao, labda vikao vya mikopo, labda vikao vya upimaji wa ardhi. Lakini ukiitisha vikao kwamba leo tuna kikao cha ulinzi na usalama mtaa wa Mwenge, utakao waona walio wengi ni wale kidogo ambao wamenizidi umri, ndio utakao waona, tena wale ambao umri umeendaenda sasa. Lakini kumtafuta kijana mwenye miaka 30, 35, miaka 20, yani ni ngumu sana kuhudhuria hicho kikao. Kwa hiyo siku akija kupitisha mchango wa ulinzi shirikishi atabaki anashangaa kama kijana hapa anaposhangaa, anadhani kwamba uwepo kwa ulinzi shirikishi kunatoa garantii ya ulinzi wa mali zake 100%. Hapana. Ingekuwa mnataka itoe garantii ya 100%, mngekaa pamoja alafu mkapiga mahesabu, ninyi wakazi wa Mwenge mko wangapi, na ili muda wote uwaone hapo walinzi shirikishi mnatakiwa muweke vijana wangapi, na hao vijana wanatakiwa walipe posho kiasi gani. Mnataka muwaone hapo kwa 100%. Hicho kitu mngefanya hivyo, nadhani swali kama la huyo kijana lisingepatikana. Lakini kutokana kwamba ninyi wenyewe kwa makubaliano yenu mmeona kwamba kwa wingi wenu wa mtaa wa Mwenge mmeona labda muweke vijana 15, Vijana 15. Nadhani nyinyi wenyewe mnajijua wingi wenu wa Mwenge. Vijana 15 wanaweza wakailinda Mwenge 100%. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza, na swala la ulinzi ni swala pana sana. Hata wewe nyumbani kwako huwezi kujilinda 100%. Ndio maana tunapokea kesi mbalimbali kwenye vituo vyetu vya polisi. Sasa anakuja analalamika ameibiwa na mtoto wake. Sasa kama wewe umeibiwa na mtoto wako, ina maana wewe hujajilinda 100%. Sasa kama wewe hujajilinda 100%, ulinzi shirikishi utakulinda 100%. Kwa hiyo tusiache kuweka walinzi binafsi eti tuna ulinzi shirikishi. Tusiache kuweka mifumo ya kiulinzi. Kuna mifumo mbalimbali ya kiulinzi. Sasa hivi teknolojia iko mbali sana. Kwa hiyo tusiache kuweka hivyo vitu eti tuna ulinzi shirikishi, eti nalipa 5,000 kwa mwezi ya ulinzi shirikishi. Hapana. Wale watasapoti mifumo iliyowekwa kwanza kwako wewe na familia yako. Kwa hiyo tuendelee kujilinda kwanza sisi kama sisi, lakini pia tuzingatie na swala la ulinzi shirikishi ili Mwenge yetu iendelee kuwa salama na wote tuimbe lugha moja ya ushwari wa nini? Wa mtaa wa Mwenge. Mimi nashukuru.
Kwanza niseme swala la yule bwana. Tayari tumeshakaa na serikali kuu, kodi inahusisha serikali kuu, na tayari wameshafikiria ni swala la kisheria, liko kwenye mchakato, na kama ukisikia hata VAT sasa inaenda kushuka, si sawa? Maana yake ni dialogue ishafanyika. Lakini la pili, nitoe angalizo. Jumuiya ya wafanyabiashara ni organization ambayo iko kisheria na ndio inayochakata na kupeleka malalamiko na kero kwa serikali. Sasa nyie watu wa Mwenge lazima muhakikishe mmejiunga na jumuiya hii ili kwamba muwe member, kwa sababu leo unaweza ukapata mgogoro mkubwa wewe ukashindwa kuaddress. Huyu bwana kila siku anaenda Dodoma na hata kesho kutwa anaenda Dodoma bungeni kwenye kazi za kuchakata masuala ya biashara. Lakini sasa kama wewe utakuwa mwanachama, mwenyekiti yuko hapa, tutafanya utaratibu kwamba tuwajue wanachama wote walioko Mwenge wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa hiyo atakuwa na register na atakuwa na vitu, tutatengeneza vitambulisho ambavyo vipo vya kitaifa, ili kwamba uwe na kitambulisho kama mwanachama wa nini, wa jumuiya, ili kwamba la kwako likitokea uweze kupata mtu wa kuadvocate. Tunaelewana jamani? Unajua wewe ukiwa na kesi mahakamani unaweza ukaongea, si sawa? Lakini ukiwa na mwanasheria atakuongelea vizuri zaidi, si sawa? Ndio maana ya nini ya jumuiya. Nikupongeze afisa biashara kwa kazi nzuri unaifanya, nimesikia sifa zako, uko karibu na wafanyabiashara. Hapo palikuwa kuna kero ya watu kutaka kubomolewa, kuondolewa. Nimesikia kwamba kesi hakuna mahakamani na watu wafanye biashara kwa amani, si ndio jamani? Tuwapigie makofi halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa sababu wako na nyie, na sisi ndio maana mimi nilikuwa nimekuja hapa kulisikiliza hiyo kero kwamba kama serikali, sehemu za serikali ni sehemu za wananchi. Of course nyie pia mna hisa kwenye eneo hili, mnajua hilo kitu, lakini mali yoyote na ardhi yoyote, mdhamini mkuu ni rais, lakini rais ni mdhamini wa watu wote. Maana yake sisi tuko chini ya nani? Kwa hiyo tuna dhamana pamoja naye, na sisi ndio tulomdhamini akawa nani? Si sawa? Kwa hiyo na nyie mna hisa hapa. Kwa hiyo nyie mnatembea kifua mbele mkiwa kwenye maeneo ya serikali. Hata kama serikali ikifanya maendelezo, lazima ikae na nyie. Hawawezi kuja wakafanya maendelezo hapa wao wenyewe. Wakifanya hivyo sasa wanaamsha moto. Si sawa? Na huyu kwa busara yake nimeiona hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima mfanye biashara kwa amani, kaeni kwenye maduka yenu kwa amani, na ikitokea kuna uwekezaji lazima nyie ndio muwe wa kwanza, kama ilivyokuwa Kariakoo. Wa shirika la nyumba wanavunja nyumba zao, mnaelewa, lakini walikuja wakakaa na sisi tukakubaliana. Kwa hiyo bwana, haya sisi tutawapisha, lakini baada ya ujenzi tutafanya nini? Tunaelewana? Lakini mtu amekaa miaka 20, miaka 10, ufike unamwambia nenda zako, hiyo inawezekana? Eti inawezekana? Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo ndio maana sisi tumeona tushiriki kuja huko, maana hiyo kero nilisikia na mwenyekiti ameongelea kwenye vikao, na bahati nzuri ndugu yangu hapa, omboi wangu Ameeleza vizuri sana hapa, nilikuwa namsikiliza na akawa anasema hata ile joint. Ameelezea, ndio hiyo nawaambieni ile nini umoja, kwamba shirikianeni hata kama mko watano 10, ongezeni nguvu, jengeni nyumba. Uona milioni 100, mwingine ana 50, mwingine ana milioni 200, mnagawana share tu, si sawa? Alafu nyumba inakuwa yenu, mnafanya biashara. Umoja huo ndio maana jumuiya ya wafanyabiashara ikafanya nini? Ikazaliwa, si sawa? Kwa hiyo nyie badala ya kwenda kusemea mambo yenu, anatoka mwenyekiti, anatoka katibu, anatoka mwenyekiti wa mkoa, anaunganika mwenyekiti wa taifa, jambo linaongelewa na linaisha. Kwa hiyo mimi nina udhuru, kuna kikao kingine tunakwenda kufanya. Mkiwa na matatizo yoyote yanayohusiana na biashara, mwenyekiti wenu yupo na sisi tutampa nguvu kama mkoa. Asanteni sana na niwaageni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.